Waumini wa dini ya Kiislamu na wanazuoni mbalimbali wamekusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kuwaombea dua wanazuoni waliotangulia mbele ya haki. Wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa dua hiyo, wamesema kuwa wanazuoni waliotangulia mbele ya haki wamefanya mengi wakati wa uhai wao, akiwemo Sheikh Habib Ali Kombo pamoja na wanazuoni wengine. Jumla ya wanazuoni 32 waliotangulia mbele ya haki wamesomewa dua, ikiwa ni ada kwa wanafunzi wao waliowasomesha kipindi cha uhai wao.
Ndugu zangu tuliokusanyika hapa, tumekuja kwa ajili ya dua ya shekhe wetu kipenzi, shekhe wetu mpendwa almarhum Sheikh Habib bin Ali Al-Mafazi. Tulikuwa tukija kuhudhuria hapa tukisoma, lakini sisi tulimpenda, lakini ilipofika muda wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah kwamba nafsi itapofika muda wake haicheleweshwi wala haitangulii. Allah alimchukua, na shekhe wetu alilitambua hili, na ndio maana alijipanga nalo. Kujipanga nalo ndio maana alikuwa yuko busy sana shekhe wetu katika kutoa taaluma ya dini muda wote, asubuhi, mchana, jioni, muda wote alikuwa shekhe wetu. Kupumzika kwake ni muda mfupi, hata kama alikuwa anataka kujipumzisha kulala, akiona umekuja na anasema huyu umekuja kuchukua haki yako, mimi si haki yangu, hii ni amana nimepewa. Kwamba shekhe wetu ile alitambua kama Allah alivyohusia kwamba na kutuamrisha kwamba tujiandae kwa ajili ya kifo, kwa sababu sote sisi ni maiti watarajiwa. Na shekhe wetu alijipanga hilo muda mwingi sana, alikuwa akijituma kusambaza elimu. Na isitoshe shekhe wetu huyu Allah amrehemu na ajalie kaburi yake rawdatan min riyadil janna, alijitolea yeye binafsi akasema, umri mfupi na mimi naikaribia akhera na umri wangu ushasonga mbele. Kwa hiyo ninachotaka wanangu, vijana wangu, mtakuja hapa mtasoma usiku kucha. Tutaanza darsa saa 5 au saa 6 mpaka alfajiri. Na kweli pamoja na utu wake uzima, mtu mzima, eji yake ile kubwa, basi wallahi alikuwa sisi huchelewa kuja, lakini yeye kishafika zamani. Na akifika sio kwamba labda ajishughulishe na nini, lazima anaswali rakaa zake mbili, anakaa hapa na tunasoma na hasinzii. Sisi tunasinzia na wala pamoja na mbwa aliokuwemo wala umkuti mara akajipiga hivi. Alikuwa akisomesha, alhamdulillah, masha Allahu alivyomkadiria. Hivi ndivyo alivyokuwa, kwamba alijua kwamba yeye ni maiti mtarajiwa. Kwa hiyo vipi nende na amali gani? Kwa sababu akhera hakuna masurufu ya mapesa wala majumba. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sasa shekhe wetu alijizolea masurufu kwanza ya kusambaza elimu na ibada, na ikiadhiniwa adhana ya kwanza saa 10 alikuwa anaswali mwenyewe rakaa zake 3, alafu anakaa zake mahala pake palikuwa pale, anakaa, tunaendelea na darasa mpaka hivi ndo alivyokuwa shekhe wetu, na sisi tunaomba Allah atujalie tufate nyayo zake.
Kwa niaba ya familia, familia ya shekhe ni kubwa, ana wazawa au aliyowazaa, lakini pia ana waliowasomesha wanafunzi wake akina Mwalimu Siasa. Wao ni katika familia, si tu wanafunzi na wengine ambao wamehudhuria hapa, lakini wengine ambao hawakuweza kuhudhuria kwa sababu haiwezekani mambo yote kufanywa na watu wote. Ni kwa jukumu la kutoa shukrani, nikianzia kwamba sisi tumezaliwa tuna wajibu wa kutoa shukrani, lakini na wenzetu pia ambao wamezaliwa kwengine, lakini tuko pamoja katika familia hii, nao wana wajibu vile vile kutoa shukrani hizi, kwa sababu wao ni watendaji wazuri katika hii hafla ambayo tumeifanyia hapa. Sisi hatukuwa sisi tulioipanga hii, ilipangwa ni hao wanafunzi wengine, watoto wake wengine shekhe, na sisi tukaamua kufanya, tukashirikiana na ikafana, alhamdulillah. Huu ni mwaka wa 4 tunalifanya jambo hili. Ingekuwa kama jana Jumamosi, basi ingesibu mpaka siku ambayo shekhe alifariki, kwa sababu alifariki alfajiri ya kuamkia Jumamosi mwezi mosi Ramadhani. Lakini kwa rehema zake Mwenyezi Mungu mwenyewe kapanga hivi ilivyo, na sisi kwetu tunachukua ile tarehe. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii, Kutujalia shekhe akawa na watoto wengi ambao tunashirikiana katika ulezi. Kazi yake kubwa, shekhe kamtaja kwamba ni murabbi, alikuwa ni mlezi wa kweli. Kuna siku alikuja kuambiwa hapa kuna wanafunzi wanakuja shekhe, lakini hawaji kusoma, wanakuja kutafuta kitu wakapate kushindania. Akawaambia waache wasome, wakisha kusoma watajua nini wanafanya. Sasa hivi tunayaona yanayoendelea duniani. Kuna siku akaambiwa kuna kuja watu hapa shekhe kusoma, lakini si Waislamu, wamekuja tu kusoma wapate kazi ya kwenda kufanya huko kuupinga Uislamu. Akamwambia waache wasome, wakusudia kusoma, wakisha kusoma hapa watajua nini la kufanya. Na katika zama zake halikutokea tatizo kwa wanafunzi wake wote, alhamdulillah, halikutokea tatizo. Na nyinyi wenzangu ni mashahidi, ulimwengu wa sasa unapokwenda ni tofauti, hatuwezi, lakini sisi ni kushika yale ambayo tumefundishwa. Mwenyezi Mungu atupe elimu yenye manufaa.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP